Ni 16 na 17. Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache nirejee, nisifuatane nawe. Maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitendee vivyo hivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami.
Neno la Mungu na nguvu pia, kila siku najihisi wema wake unanipa furaha na tumaini. Nampa Mungu kwa heshima, imani, wema, maisha, roho, kwa rafiki na Mwokozi. Nampa Mungu kwa heshima, imani, wema, maisha, roho, kwa rafiki na Mwokozi. Neno la Mungu na nguvu pia, kila siku najihisi wema wake unanipa furaha na tumaini. Nampa Mungu kwa heshima, imani, wema, maisha, roho.
Wapendwa wageni pamoja na marafiki, pengine kwanza nitaweza kusema kwamba poleni kwa vile ambavyo kidogo tunaanza kuchelewa, lakini naamini kwamba ile ambalo linatukia sasa ndivyo Mungu alivyopanga. Wanadamu tunapanga mipango mingi sana, lakini asilimia kubwa Mungu kidogo hupata kuiondoa. Kwa hivyo tukubalini, kwa sababu tunaanza wakati huu. Tayari tumeweza kualikwa na maharusi wetu katika sherehe hii ili tuje tuwashuhudie wakiweza kuapa kwa Mungu na mbele zetu kile ambacho waliweza kukitafuta kwa muda, waliweza kuomba kwa muda, waliweza hata kutoa sadaka kwa muda, ili waweze kupatana siku moja, waweze kupangana ili waweze kuja na kuishi pamoja. Tumekuja kuwatakia yaliyo ya heri katika maisha yao. Bwana aweze kuwa pamoja nao, aweze kuwalinda, awape mahitaji yao, na katika hilo la kuishi pamoja, Mungu asiwapite siku ya kuja kwa Yesu Kristo, Bwana wa nafsi zetu. Hata hivyo, leo tuko na sehemu mbili, sehemu ya kiroho na sehemu pia sherehe ya harusi, ambazo nawaahidi hazitakuwa kwa muda mrefu. Neno ambalo tumeweza kulisikia hapa ni tukio ambalo liliweza kutukia kabla Kristo kuja hapa duniani. Tayari familia moja ilitoka Bethlehem ya Yuda ikaenda sehemu za Wamoabi.
Hii familia hii ilikuwa ni kati ya lile taifa teule la Mungu, ambapo mzee mmoja Elimeleki pamoja na bibi yake Naomi na watoto wao wawili waliweza kuhama pamoja kwa sababu kulikuwa na njaa. Huko katika Moabi watu hawakuwa wanamjua Mungu, walitegemea Mungu wa kujitengenezea. Mungu ni huyu hapa tunamuona, tunaomba, tunatoa sadaka zetu. Na kawaida sana wakati huo sadaka ilikuwa ni vitoto vidogo ndio vinatolewa sadaka. Ndivyo ambavyo ilikuwa. Kwa hivyo kuoa msichana katika familia ile, ukoo ule wa Moabi, ilikuwa unaleta mila ya kigeni. Lakini sasa haikuchukua muda, tunaambiwa yule mzee mwenye boma Elimeleki akaweza kuondoka, akafa. Hawa vijana wake pia nao baada ya miaka 10 na wao wakaweza kuondoka. Huyu mama sasa Naomi akafanya mazungumzo na hawa wanawake wawili, wasichana wawili, walikuwa bado hawajazaa. Akawaambia, sasa wanangu waliweza kuondoka, watoto wangu nao wakaondoka, ambao ni mabwana zenu. Nimebaki mimi na tumbo langu hili kusema kwamba litazaa tena wavulana ili ninyi msubiri na muolewe, itakuwa ni vigumu. Na waruhusu muende kwa baba zenu, kwa mama zenu, ili sasa muende mtafute wanaume na muweze kuolewa. Iweni huru na muende. Hivyo ndivyo ambavyo sasa walifanya. Tunaambiwa wote wawili walilia kwa uchungu. Halafu yule mkaza mwana wa kwanza Orpa akambusu mamake vya na akaenda. Lakini Ruthu ambaye sasa, wapendwa, tunataka tuangazie zaidi ni kwamba yeye alimwambia mamake yu mama vya kwamba mama, usiniruhusu mimi niende na nirudi kwa watu wetu. Naomba iwe hivi kwamba mahali utakapokwenda wewe, mimi nitakwenda. Watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Utakapozikwa na mimi vivyo hivyo. Haya ni maneno ambayo ni ya uzito wapendwa, kwa sababu Ruth hakuwa amelelewa katika njia ya kumjua Mungu aliye ni wa kweli. Amelelewa katika njia ambayo ni ya kujua miungu ya kujitengenezea. Ruth alikuja akauzwa na babake kwenda katika ikulu, na huyu Ruth huyu akawa ni kiongozi wa kuwafundisha wale watoto wadogo ambao wangekuwa wanatolewa sadaka. Yeye alikataliwa kutolewa sadaka kwa sababu alikuwa na alama ambayo sasa haikuweza kukamilisha yeye kutolewa sadaka. Ndio maana akapona sasa katika kuuawa kwake kutolewa sadaka. Lakini sasa kwa sababu tayari amenunuliwa, ikabidi awekwe na awe mwalimu wa wale watoto wadogo, kuwaongoza. Huyu mchumba wake, huyu mume wake aliyempata hapa, alimwelezea juu ya Mungu aliye ni wa kweli, kutokea hafahamu mpaka akapata kufahamu vyema. Ndiyo maana sasa maneno haya yaliweza kuugusa moyo wake, akamwambia mevyaa wake kwamba usiniruhusu niende kwa watu wangu, wazazi wangu, mimi niruhusu niende pamoja nawe. Mungu wako atakuwa Mungu wangu, watu wako watakuwa watu wangu, mpaka pale utakapozikwa, nataka na mimi nizikwe hapo hapo. Hivyo ndivyo ambavyo wapendwa, Ruth aliweza kusema. Kisoma sana hiyo historia, unaambiwa kwamba kule Israeli tena mvua ilinyesha vizuri na watu wakawa na chakula, wakarudi na wakaenda. Mwisho wa hiyo hadithi ni kwamba huyu Ruthu huyu katika mzao ule ambao bwanake alitoka ulikuwa ni mzao wa kifalme, na akaenda akaishi vizuri. Wapendwa wote ambao tuko hapa, pengine hii ni hadithi tu ambayo imetolewa katika Biblia, lakini kuna maneno mazuri hapa ambayo kwetu yanastahili yawe fundisho, yawe fundisho. Sote hapa tulitoka katika miungu ambayo haifai. Mila zetu na desturi zetu ambazo tulikuwa nazo hazifai. Pengine tayari tukapata mwangaza na tukaja tukamjua Mungu. Katika hii njia ambayo tumeonyeshwa wapendwa, kule mbele tunakoenda tutakutana na Bwana wetu Yesu Kristo.
Lakini anataka wapendwa, miungu yetu tuiwache leo. Vishawishi vile ambavyo leo shetani anatupa tuviache. Tumwambie Bwana Yesu kwamba Mungu wako ni Mungu wetu sisi, watu wako ni watu wetu sisi. Mahali utakapokaa milele twataka tuje na tukae hapo. Lakini wapendwa, si rahisi. Oneni huyu mkaza mwana wa kwanza Orpa aliangalia vile Moabi kuko, vile wavulana wazuri wako na vile ambavyo watu wanakula zile sadaka za kutolewa kwa miungu, na akaamua moyoni mwake kwamba wacha nirudi, wacha nirudi. Lakini sasa Rutu akaamua kukata yote na kuenda Israeli, mahali ambapo kulikuwa na taifa la watu wa Mungu. Sisi nasi wapendwa hapa, na siku moja Abraham alimtuma Elieza kwenda kumtafutia mtoto wake Abrahamu msichana. Alimwomba Mungu na akashika safari na akaenda. Kwa hakika Mungu alikuwa pamoja naye mpaka akafika katika lile boma ambalo kungetoka msichana. Mila na desturi ya watu wale tunaambiwa ilikuwa hivi: mtu ni akae siku 7, akae pale, halafu sasa baadaye ndio msichana sasa anaruhusiwa aende. Lakini Elieza akasema hivi kwamba madamu Bwana amenikubalia mimi, amenifanikisha na safari yangu, naomba mniruhusu niende zangu, msinicheleweshe, safari yangu imekuwa ngumu. Tunaambiwa viliposhindikana, akaitwa msichana mwenyewe mbele za ndugu zake, mbele za wazazi wake. Akaulizwa, akaambiwa, je, wataka kwenda na mtu huyu? Akasema, mimi nataka niende, hakuna shida. Tunaambiwa zawadi zikatolewa pale na msichana akapatiwa baraka na akaweza kwenda. Mbona wapendwa, katika dunia hii bado tunangoja nini wapendwa? Yesu yuko tayari. Najua Yesu hatumjui, tunamfuata kwa imani. Elieza ametumwa leo duniani, ni watumishi wa Mungu. Wao pia hawajui mbinguni, lakini kwa imani wapendwa, tunaamini kwamba watatutayarisha kwa ajili ya siku ya kurudi kwa Yesu Kristo. Tusidanganywe na mambo mengi ambayo yako, utajiri, umaarufu wa watu, watu wana umaarufu, wanaishi vizuri. Haya ni mambo wapendwa, yatapita. Yesu siku moja tunaambiwa aliweza kuonyeshwa hekalu na wale mitume wake, akamwambia Bwana, ona nyumba hii imegharimu sana. Kuna watu waliokupewa wanaompenda Mungu walijenga hii nyumba. Akasema ni kweli, lakini nataka nikwambie kwamba siku inakuja na sasa ipo, hapa hakuna jiwe ambalo litabaki juu ya jiwe. Hao mitume waliweza kushangaa, na hivyo ndivyo itakavyokuwa wapendwa. Ufahari wote leo utapotea. Kujulikana kwako, kujulikana kwangu mimi, ngazi ambayo uko nayo mahali popote pale, siku moja itakuwa sio chochote. Hata wahubiri ambao tuko nao leo, kuna siku itafika Mungu hatahitaji wahubiri tena. Kila mmoja atawekwa katika tabaka moja, na Mungu sasa atapata kusimama kutoa hukumu yake. Na wasihi siku ya leo, tumeletwa ni kuwatakia heri na fanaka wapendwa wetu maharusi. Tumeletwa hapa na kuwaombea, tumeletwa hapa na kuwapa zawadi, tumeletwa hapa wapendwa kujaza furaha mioyoni mwao. Tuwatakieni ambayo ni mema, ili Mungu awe pamoja nao na wape ufanisi ulio ni mwema. Amen. Amen. Haya, sehemu ya kiroho tumemaliza, bado sherehe ya harusi.
Bwana niumbe wewe utakavyo rohoni mwangu, unitakase Bwana, nihubiri Injili yako. Bwana wewe ni kweli, wanipa nikuombacho katika jina la Yesu, pia katika imani. Bwana niumbe jinsi wewe utakavyo rohoni mwangu, unitakase Bwana,
Furaha tele, lakini leo sikuja niwe mwalimu nihubiri. Nataka nishukuru kwamba Mtume amenipa hii nafasi na vile Mungu ametuajalia kuja pamoja. Ninajua mmekaa hapa duniani, mmefanya kazi ya Mungu, lakini miaka miwili tu sasa, naona nimeretire mwezi wa 8 mwaka juzi, na sasa miaka miwili imeisha. Lakini mazasahau kala were kuna mtume. Lakini msichana huyu amefika kwangu kunialika harusi hii, na nimeshukuru sana, ingawaje tarehe ile ya kwanza ilifutika na tukaingia mawinguni, sikujua ni lini tena. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amepanga, basi nikajua tu ikiwa karibu, nikaambiwa basi hata ni Jumamosi. Sema basi kama ni Jumamosi tutakutana. Na mimi nataka niseme Mungu akubariki kwa ule wakati wote na ile nyumba mpya ambayo sasa unaenda kuingia. Mimi labda kama nitasema tu ni kwamba neno lililosoma tulilisikia sote, na ninajua kila mmoja alilichukua kivyake. Lakini swali ni yuyu musichana werekaza mwekuzhala mulume wewe alume ao madzafa masere na mizhala yao yo mwambe ye mizhala yo sinda kuricha hata nife ufe nikuzike du nife nizike nianga hihano maziyokuza mashadi mawa bali unaenda gita kwa safuria ngunye mishalo yokunda mupa. Unasikia ile neno yule msichana, na usiyachukue kama madogo. Yule msichana alikuwa na moyo, na uzao wake ndio alitoka Yusufu, ndio Yesu akatokea hapo. Maana huyu msichana alikuwa alipojifunza neno lilikaa ndani ya moyo wake, akalipenda na akalitimiza. Ndiposa hakuona vibaya. Hata yule mama alisema, ndakupani mwanangu, mimi batakala na mimba finorero munde itarisa jeri kashalo kahoho bemukatarisa hata kale mlume kahereza muhale ela sibaha mwende. Lakini msichana akasema a. Bana mtu anamwamba mishahara ya visho. Mina sinda kwenda kwe hukwenda halwa na uwe hata nife mikononi mwako nisike hedu ufe nikuzike. Kala kielelezo. Ukowe nako kakale mwalimu ufundishe tototo na jomurisho henzana na fikangezeke. Hakuna utuso demikika kwa mulunguni. Mioyo yehu ni dhaifu sana. Zakalala kirira neno ringine rikakala la Mtume Paulo arokala ananena kitabu cha 15 amafungura 15 kitabu cha 5 cha Efeso. Mwikala mukeresi tototo haloleni hana utuwa kumwambira hao nyosini. Anamba ziloleni sana shomwane ndasho. Sehere atu masio manya Mulungu ela atu mario mana Mungu ha Mulungu. Kisha mundime kuko mola maana zizi nyakati zizi ni za uwi. Zamani hizi ni za uovu na msiwe wajinga. Kwa sababu kujiingiza kwa mawazo yale mengine ni kujifanya kuwa mjinga, maana Mulungu kagaluka na roho neno karina badilika. Sukulana ni tototo na mukerese here atu wa Mulungu na shomri shomjali Mulungu ndo Mulungu andisho mjali nini. Bwana awabariki sana. Amen. Asante.
Tuigeni mfano huu ambao tumeweza kusikia leo. Tuweni zaidi ya Ruth. Sote, hata wale ambao hatuolewi leo, tuliolewa, hata sisi wanaume pia. Bwana wetu harusi ni Yesu Kristo. Yesu alisema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna aendaye kwa Baba lazima apitie njia yangu mimi. Huyo ndiye Bwana wetu harusi. Na kanisa leo ndiye mama anayetulea.
Tuweni waaminifu mpaka Bwana aje. Amen. Amen. Basi naomba tayari tuingie katika sherehe ya harusi. Muuliza bwana harusi pamoja na msimamizi wake waweze kuja hapa mbele. Bi harusi waweze kumleta mtoto wao na kumkabidhi bwana harusi.